Amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ile mafai inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Hallelujah.
Chukua daftari yako na Biblia yako. Manake kila mwanadamu ana asili yake. Asili ya kila mtu unayemuona, asili ya kila mtu unayemuona ni ya Mungu, ametoka mbinguni. Binadamu yeyote anayezaliwa chanzo chake ni mbinguni. Sema amen. Chanzo chake ni mbinguni. Napozungumzia asili, nazungumzia chanzo cha mtu, mianzo ya mtu, mianzo ya mambo, mianzo ya vitu. Kwa kuna asili ya mtu ya mbinguni, andika, unaandika, na kuna asili ya mtu ya duniani. Sema amen. Lakini mtu kama mtu aliye hai, mianzo yake au chimbuko lake limetoka mbinguni. Wewe hapo kutoka mbinguni. Huyu mtoto anacheza hapo na babake kutoka mbinguni. Kila mmoja, ila japo baada ya kuzaliwa tunakuja kuziishi asili za wazazi, lakini ndani kukiwa na uungu upo. Ndio maana kila mtoto ana uungu ndani yake, haijalishi amezaliwa kwenye asili zipi, uungu hauwezi kukosekana. Ila kitakachomfanya yule mtoto asiishi asili ya mbinguni, asiziishi tabia za mbinguni, ni pale ambapo huyo mtoto amezipokea asili za wazazi, na hao wazazi hawakuwa kwenye miko ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chimbuko lako, chanzo chako, wewe ni wa mbinguni. Tusome wa Mwanzo 1. Mwanzo 1.
Mwanzo 1 anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa haina kitu, ilikuwa empty, haisomi kitu, haizalishi chochote, hakuna machipuko yoyote ndani ya hiyo nchi. Sema amen.
Amen.
Twende.
Anasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini?
Vya maji.
Vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa Mungu. Maana roho ya Mungu alikuwepo. Sema amen.
Amen.
Wakati Mungu ameumba mbingu na nchi, roho ya Mungu alikuwepo. Sema amen.
Amina.
Lakini nchi hii ilikuwa haina kitu, na giza ilikuwepo, imetulia, na roho ya Mungu ametulia, vyote vimetulia. Mungu anaandaa mazingira ya huyu mtu kuja kukaa, ambaye anamwekea mikakati kule kule mbinguni aliko. Sema amen. Kwa sababu mikakati ya mtu haijawa hapa duniani, mikakati ya mtu iko mbinguni.
Amen.
Mtoto anapozaliwa, hali ya utoto, japo asili za wazazi zipo, Na mtoto atakapoondoka duniani ataenda kuiona pepo, kwa sababu pale uharibifu haupo hata mmoja. Ndio maana Biblia inasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Lakini anatujumlisha sio watu wazima ambao tuna tabia kama za kitoto kwa namna ya utii, si kwa namna ya maisha, si kwa namna ya tabia, no, kwa namna ya utii. Tunalitii neno. Anatufananisha kwamba sisi ufalme wa mbinguni ni wa kwetu, kama ilivyo watoto wadogo ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Kwa sababu pale hajafika kwenye uwezo wa kutambua hili ni baya, hili ni zuri. Anakuwa yupo chini ya uangalizi wa wazazi wake. Kwa kuna asili zile za kuzaliwa, kadri anavyoendelea kukua zinaweza zikawa ndani yake zile asili zikamuishi, itafuatana na wazazi wake wamejiweka vipi mbele za Mungu. Ndio maana Mungu anampa mke wa Manoa masharti kwamba mtoto atakayezaliwa kwako atakuwa ni masihi wa Bwana. Usitumie vitu hivi kwa sababu huyo mtoto ni mtakatifu, ni msafi, ni mtumishi wa Mungu. Wengi tumepoteza uelekeo, mmepoteza dira ya maisha kwa sababu ya kuto kuzijua asili zenu na kuto kujua ni asili ipi nitembee nayo ili kusaidia kwenye maisha yako. Maadili yamevunjika, yameharibika. Ukiangalia maadili mengi yamekufa kwa sababu ya asili zimepotea, zile ambazo ziliwekwa na Mungu mwenyewe. Sinaongea na mtu hapa. Kuna asili za kabila na kabila, kuna asili ya kona ko. Si kila asili ni mbaya. Kuna asili zingine ziliwekwa na Mungu mwenyewe, ilikuwa ni baraka ya kabila. Kuna mtu anaelewa ninachosema? Umenipata ninachosema? Ilikuwa ni mbaraka wa familia, lakini mtoto alipoendelea kukua akaiacha ile asili, akaingia kwenye asili ya shetani na mambo yake yakaharibika. Kwa mfano, nikupe mfano mzuri ili uelewe kwamba chimbuko lako sio kwamba lilikuwa ni baya, ile wewe uliingiza ubaya na chimbuko lako. Sema amen. Mungu alikusudia kupitia asili za kwenu. Sema amen. Zile zilizo njema utembee kwenye maisha, baraka zako ziwe hapo, lakini wengi mkazipuuza. Kwa mfano, unyenyekevu ni wa Mungu. Kuna makabila ambayo hawezi kuishi bila unyenyekevu, na hawezi kukuozesha kuolewa kama si mnyenyekevu. Mpaka kuolewa mpaka uwe mnyenyekevu. Ndio makanisani unyenyekevu hamna. Ikionekana mtu ni mnyenyekevu nakwambia huyu Freemason anaabudiwa. Nadanganya. Tumeingiza vitu ambavyo sio vya kimungu, tumeviacha vitu vya Mungu. Ndio itokea mtu anakusalimia amepiga magoti, utasikia watu wanacheka, anasema ah, huyu mgeni huyu, huyu sio wadau. Si naongea na mtu. Nikupe ushuhuda tu mmoja ili uelewe. Tulienda siku moja msibani. Tulikuwa mimi, Martha, nani, Baba Samson yuko wapi? Yuko nje. Baba Samson? Tulikuwa Baba Samson, nani mwingine? Twenda kanisani kwa msibani, tulikuwa na Charles, mpigie Yesu makofi. Na Emmanuel, doctor, mwenyekiti pale. Haleluya. Tulipofika pale sisi tulitangulia. Afu binti Masa alifuata. Sisi tumekaa pale msibani ni njiani. Masa alipofika pale akapiga magoti, akasalimia shikamoni. Amen. Akapita. Alipopita akasema, huyu ndo mwanamke akoa huyu. Akasema, hawapo saizi mjini, huyu mgeni. Akishatupata tu mama amejichanganya, anabadilikaga hawa. Ikawa ni mada naizungumzia pembeni. Si naipata vizuri? Kumbe ni kitu ambacho kizuri tunakipenda, lakini kwa saizi kimetoweka. Endapo kikionekana kinaonekana kwamba huyu mtu vipi amepotea, ameharibika.
Ushirikina, zina mambo tu ya uadilifu. Sema amen. Kule nyumbani tulikuwa tunalelewa sisi, tunakuwa tunaambiwa ukimkuta mtu mzima amebeba mzigo mpokee. Kwa tukitoka shule ya msingi tunakimbia njiani, umefika sehemu kuta mama ameshika jembe, unajua kule wanalima sana, anaishi kwa kulima. Baba ameshika jembe, mwingine kuni. Ni mdogo, umetoka shuleni. Unamwambia shikamoo, marhaba, unaenda wapi? Nikupokee. Ndio mimi napita huku na mimi naenda huko huko. Unampokea kuni na wewe unaenda kutembea nayo. Hey, ubarikiwe mwanangu.
Amen.
Umesikia vizuri? Leo wapi? Asili ya Mungu haipo tena, inapotea taratibu. Tukija sisi watumishi wa Mungu kutaka kurejesha asili ya Mungu, tunaonekana ni mafrimasoni.
Kweli baba.
Tunaonekana tunataka kuabudiwa. Lakini kusoma Biblia hakuna Yesu ambapo aliklashi. Yesu watu wameenda miguuni pake, wanalia machozi, wanamuosha kwa machozi yao. Wanafunzi wa Yesu wanaona wivu. Wanamwambia Yesu, maana anatumia gharama kubwa huyu, si tungeuza hayo mahamu. Yesu anasema nyinyi acheni hayo. Sema amen.
Amen.
Anasema maskini tunao kila siku, tunao kila siku maskini. Kwani ni jambo baya lipi mtu kunitolea mimi mahamu na kuniosha, kunipaka mahamu? Leo afanye tendo kama hilo mtu kanisani, watainuka. Unasema imani potofu. Na nikupe siri moja, hakuna watu ambao wanapiga hatua kiuchumi, kiroho, kiuzao kama watu ambao wanazingatia asili ya kimungu. Hawezi kufa kiuchumi, kiafya, kiuzao. Nini wanajua wanachokifanya? Kinachokuponza wewe, unaipoteza asili yako ya Mungu ndani yako.
Amen.
Unatembea na vitu ambavyo sio vya Mungu. Ikitokea mtu wa Mungu anataka kuambukiza roho ya Mungu, kama anatafuta maslahi yake binafsi. Kwa hiyo kuna faida gani? Sema amen. Kuna faida gani ukae na maisha magumu? Sema amen. Au ukae na maisha mema lakini uwe mwadilifu kwa Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu. Kipi kizuri? Si uwe mwadilifu? Si uwe mwaminifu ili maisha yaendelee. Si inaeleweka vizuri? Unanipata ninachosema? Kuna wakati mwingine mmoja nimewahi kumuuliza, nimwambie hivi, bora kipi? Mtu amekupa fedha milioni 10, kwamba mwanangu chukua milioni 10 ya kwako, sio ya mtu mwingine. Sema amen. Lakini milioni 10 nimekupa ni ya kwako, ni ya kwako. Ninakuomba mwanangu, kampatie Erick milioni 2, wewe ubaki na milioni 8. Alafu mwanangu kusema, oh, yote hiyo nampa tu 500,000, nampa tu milioni 1. Sinaonekana ni mweu?
Amen.
Sinaonekana mna akili? Watu wengi mnaishi hivyo, mmepoteza asili za rohoni, mmebaki mwilini. Leo nawaombea mtoke mwilini muingie rohoni, myajue yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amen.
Wengi mnajizuilia baraka wenyewe. Mungu yupo, anachotafuta kwako ni ile kujua kwamba wewe ni wa wapi, chanzo chako ni wapi, umetoka wapi, asili yako ni ipi, chimbuko lako hasa wewe mpaka leo tunakuona wewe ni fulani, chimbuko lako wewe ni wakina nani? Wengine kienda Ulaya, wametoka mikono imekuja da, asili zao wanazikataa. Ukimuuliza wewe kabila gani, nikamwambia mimi na nini? Mchaga. Mbona hakuna Uchaga kama mtu kama wewe? Wachaga na alama yake, wapana na alama yake. Halo? Wewe Mkuria. Mimi sio Mkuria. Si furahia asili yako. Kuna wengine wanauliza wewe umeokoka? Sijaokoka. Anaikataa asili yake ya rohoni. Ndipo natengeneza maadili ambayo hayapo makanisani. Juma ngapi? Jumatatu tulikuwa Hapa sio sehemu ya kulala. Sema amen. Jumatatu tulikuwa kwenye TV, Top TV. Sema amen. Nilipigiwa simu kama mtumishi, njoo Top TV kuna mjadala meza ya watumishi. Tumeenda kwenye TV. Mjadala mmoja wapo ni kwa nini maadili makanisani yamepungua, hasa makanisa ya kiroho. Wengi wameziacha asili zile za dini yao, wameziacha. Wameingia makanisani ya kiroho, wababe. Neema imewaharibu, baada ya kuwasaidia imewaharibu. Unakuta mtu asili yake alikuwa labda Mkatoliki au Anglikana, madhabahuni hakuwahi kupanda bila utaratibu. Nadanganya? Ni mnyenyekevu. Akimwona mtumishi anatetemeka. Baba, tumsifu Yesu Kristo. Ana bendi kabisa na meza. Sema amen. Amekuja kwenye makanisa ya kirokole, madhabahuni na malapa kuwatapata pale. Hana habari. Anakaa na madhabahu anaanza kupiga story. Niambie. Vipi? Mambo vipi? Amepoteza asili ambayo ilikuwa ni nzuri. Alifundishwa, lakini ameiacha ile asili baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na akajiona kama yupo sahihi, kumbe hayuko sahihi. Sema amen. Hebu usipoteze asili yako njema. Usipoteze nidhamu yako. Usipoteze uungu ndani yako. Usipoteze uadilifu ndani yako. Wewe umetoka mbinguni, umekuja duniani kumwakilisha Mungu. Andiko naandika. Wewe umetoka mbinguni, umekuja duniani kumwakilisha Mungu. Kwa sababu yeye Mungu ni roho, hana mwili. Ameufanya huo mwili ili mtu aje akae ndani ya huo mwili, mtu. Maana huo mwili sio mtu huo. Kinachofanya wewe uitwe mtu ni yule roho aliyetoka mbinguni ndio akakufanya wewe kuwa mtu uliye hai. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.